Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Ni Jumatano ya Juni 27 mwaka huu 2018, ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Msomaji wako ni mimi David Moses. Kampuni ya Mwananchi Communication Limited imezindua Jukwaa la Fikra litakalowakutanisha wadau kutoka sekta mbalimbali na wananchi ili kujadili mada kitaifa. Mjadala wa kwanza unatarajiwa kufanyika kesho Juni 28 katika ukumbi wa Kisenga Hall kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5 usiku na kurushwa mubashara kupitia ITV, Radio 1 na mitandao ya kijamii ya MCL kupitia mada isemayo afya yetu, mtaji wetu, inayolenga kuangalia changamoto zinazotokana na magonjwa yasiyoambukizwa nchini ya NCDs. Akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari leo, mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Francis Nanai amesema mada mbalimbali zitajadiliwa za kitaifa, kizalendo, kwa lengo la kutafuta ufumbuzi wa pamoja kuhusu baadhi ya matatizo na changamoto tunazokabiliana nazo kama nchi.
Ninayo furaha kubwa kuwakaribisha nyote kwenye mjadala huu wa kwanza kabisa wa MCL Jukwaa la Fikra ambalo utafanyika kesho siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2018 kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 5 usiku. Mada ya kwanza inasema afya yetu mtaji wetu. Inalenga kuangalia changamoto zinazotokana na magonjwa yasiyoambukiza nchini, yani NCDs. Tumeamua kuanza na magonjwa haya yasiyoambukiza kwa sababu ya changamoto zinazotokana na ongezeko la magonjwa haya miongoni mwa Watanzania.
Kambi rasmi ya upinzani bungeni imeitaka serikali kutoa shilingi bilioni 200 za mauzo ya korosho nje ya nchi, la sivyo itasababisha uvunjifu wa amani katika mikoa ya Kusini. Wakizungumza kwa niaba ya wenzao leo katika mkutano na waandishi wa habari nje katika viwanja vya bunge, mbunge wa Vunjo James Mbatia na mbunge wa Malindi kupitia CUF Ali Saleh wamesema kitendo hicho kitavunja uaminifu kwa wananchi.
Haki za wakulima wa korosho, haki ya bilioni 200 zile za export levy ambayo ni asilimia 65 ya makato yanatakiwa, ya zile kodi yanatakiwa yarudi kwenye vile vyama vya ushirika kwa ajili ya kuimarisha zao hili. Na kama mnavyojua asilimia 35 inaenda kwenye mfuko mkuu wa serikali, na hii ni sheria, ni kwa mujibu wa sheria, sio mkataba, ni sheria iliyotungwa na bunge na ikasainiwa na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2010.
Sasa hivi tunasema tunataka kujenga Tanzania ya viwanda, tunataka kujenga Tanzania ambayo tunataka kualika wawekezaji waje wawekeze, lakini kama serikali inathubutu kuchukua pesa ambazo zipo kisheria kisha wanazikataa kuzirudisha, tunapeleka ujumbe mbaya sana kwa wawekezaji, tunapeleka ujumbe mbaya sana kwa watu ambao wanaweza kuwa marafiki zetu. Ina maana kwamba hatuheshimu sheria, kwa hivyo wawekezaji hawawezi kuja kuwekeza Tanzania. Kwa hivyo wawekezaji wataogopa kuja Tanzania. Nafikiri hilo serikali lizingatie kwa uaminifu.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 15 kwa kujihusisha na wizi kwa njia ya mtandao. Akizungumza leo na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi kanda maalum, naibu kamishna wa jeshi la polisi Liberatus Sabas amesema watuhumiwa hao wamekamatwa baada ya msako uliofanyika kwa kipindi cha siku 7.
Ambao wana namba tofauti tofauti za simu, jumbe ambazo zilikuwa zinasomeka kama ifuatavyo: nitumie hiyo hela katika namba hii, namba ile ya awali ina matatizo, nitumie sasa hivi.
Na katika michezo na burudani, mchezaji nyota wa klabu ya Swansea ya Uingereza Wilfred Bony amesema anavutiwa na mziki wa nyota wa Tanzania Ali Kiba na Nasib Abdul maarufu kama Diamond. Na Bony amesema hayo wakati wa hitimisho la ziara yake ya siku 4 nchini Tanzania, na ameweka wazi kuwa anatarajia kujenga studio na maktaba ya mziki. Mchezaji huyo ambaye yuko nchini kwa ushirikiano wa taasisi ya Uzalendo Kwanza iliyo chini ya mwanadada anayeishi Uingereza Yasmin Razak Amesema anaamini Tanzania ina wanamuziki wengi na kwa sababu yeye muziki upo kwenye damu, ameamua kuwekeza huko na baadaye kuwekeza kwenye filamu.
Second time for me to be here, because I've been here last time with the national team when we play against you guys. So my reason why I'm here first, I like the country. You guys can see in my Instagram when I post a video of Diamond. So see me dancing. I love the country. I have my sister. So we always talk about one day to come here.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.